Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye na mpaka ikapelekea akaweza kuzungumzika katika mitandao ya kijamii. Na taarifa leo ni taarifa kidogo ya kisiasa ambayo ni kutoka kule rais kutoka kule Vladimir Putin, ambapo ni rais kutoka kule Urusi, ambapo anajulikana kama Putin, ambapo ameweza kusaini ama ameweza kusaini amri ya kukamatwa kwa mali za raia wa Marekani. Hii imekuja kwa sababu gani? Ni kutoka kule Urusi ambapo Rais Vladimir Putin ameweza kusaini amri inayoruhusu kukamatwa kwa mali za raia wa Marekani na kampuni zao zilizopo nchini Urusi, ikiwa ni sehemu ya fidia ya vikwazo vilivyowekewa na Marekani dhidi ya taifa la Moscow. Amri hiyo ya Putin itazipa kampuni za Urusi, mashirika na watu binafsi walioathiriwa na vikwazo haki ya kuomba fidia kwa serikali ya Urusi, kisha serikali itatumia mali za Marekani kuweza kuwalipa fidia zao. Lakini nchi za magharibi zilizuia mali za Urusi zenye thamani ya dola bilioni 300 ambazo ni sawasawa na trilioni 776 baada ya nchi ya Moscow kupeleka wanajeshi ukivamia nchi ya Ukraine, ambapo ilikuwa ni Februari 2022. Bunge la nchini Marekani pia lilipitisha sheria ya repo inaruhusu utawala wa Rais Joe Biden kuchukua mali za Urusi zinazoshikiliwa katika benki za Marekani ili kuisaidia nchi ya Ukraine ambayo inakumbwa na janga zima la kuweza kuvamiwa na nchi ya Urusi. Hivyo Rais Vladimir Putin ameweza kusaini amri ya kukamatwa kwa mali za raia wa Marekani huko nchini Urusi. Hizi ni taarifa ambayo imeweza kutolewa hivi leo, ambapo kulikuwepo na sintofahamu juu ya swala zima la mashambulizi ambayo bado yanaendelea kule Urusi ama Ukraine na Urusi, bado vita ikiendelea, ambapo pia amri hiyo imeweza kutolewa leo na Rais Putin, ambapo kwa faida amri hiyo itaweza kuzipa kampuni za Urusi, mashirika na watu binafsi walioathiriwa na vikwazo haki ya kuomba fidia kwa serikali ya Urusi, kisha serikali itatumia mali za Marekani kuwalipa. Ambapo nchi pia za magharibi ambayo inajulikana kuwa zilizuia mali za Urusi zenye thamani ya dola bilioni 300 na ni sawa na shilingi trilioni 776 baada ya nchi ya Moscow kupeleka wanajeshi kuivamia Ukraine, ikikumbukwa ilikuwa ni Februari 2022. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Kama mara ya kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare katika video zetu. Ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Motra Msomaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.